E bwana, hongera bonge moja la show.
Nashukuru sana kaka, asante sana.
E bwana, hii unazungumziaje kwanza lile vibe? Yaani watu walipokupokea ulitegemea?
Vibe kubwa sana kiukweli, sijategemea na mimi nashukuru kusema ukweli, nashukuru tunafanya kazi, tunajitahidi, lakini watu wakionyesha kupenda, wakionyesha kusupport inapendeza, au sio bwana? Watu wamenipokea vizuri, shangwe kubwa, yani amazing. Mwenyewe najisikia vizuri, nimefanya show ambayo mwenyewe nimeenjoy, yani nimeona kama da, yani safi, roho yangu nyeupe kabisa, nimeenjoy sana ile show hata mimi.
Hii ni mara yako ngapi kuja kufanya Fiesta Arusha?
Fiesta Arusha hii ni mara ya pili.
Mara.
Hii ni mara ya pili. Mara ya kwanza ilikuwa mwaka jana, mara ya pili ndio hii mwaka huu.
Okay, na hili vibe ilishatokea before, ndo mara ya kwanza.
Ili vibe la leo I say, yani halina mfano kusema kweli. Sijai kuona hivi. Vibe ya leo ilikuwa ni amazing. Sijai kuona before.
Nini kimetokea pale? Ulijirusha au ilikuwaje? Hebu waambie kwanza mashabiki ambao
Nimeruka, nimejirusha tu kwa watu.
na wakakudaka.
Nimejirusha kwa watu, watu wamenidaka wananinyanyua juu juu. Hivi.
Kuna vitu vyovyote umepoteza?
Sijaangalia kusema kweli kwa sababu mimi akili yangu yani hata kama nimepoteza kitu labda nitajua baadaye kusema ukweli, kwa sababu kikubwa ambacho nimeona more important ile feeling, ule upendo, unajua mwenyewe nimeenjoy show, watu wana enjoy show, yani hicho ndo kitu cha muhimu. Vitu vingine vyote material vinanunulika, lakini upendo huwezi kununua.
Apato issue, kuna issue fulani hivi zilikuwa zinaendelea kati yako na Ebitoke. Alafu baadaye zikaja zikazima, wakasema kwamba wewe bana ushalala na Ebitoke na ukamwacha.
Sasa unajua yani hapo unajua huu mzuka wa show na nini na hizi na nini da sijui yani sijui Ebitoke tuiongee tu siku nyingine
Lakini ulishazipokea hizo taarifa kwamba wewe umelala na Ebitoke alafu then ukampiga chini.
kwamba da sasa hivi mwanangu na mizuka hii ya show na hii vibe la hapa rafiki yangu.
Uhusiano wenu wewe na Ebitoke bado unaendelea.
Hiyo. Tuko karibu, ni mtu poa, ni mtu mzuri, tunawasiliana, unajua. Ni mtu yani hajakosea chochote, unajua ni mtu poa tu, ni mtu mzuri, unajua. Anajiamini, ana malengo yake makubwa, ni mtu yani ni mtu fresh kwa ujumla.
Okay, labda hatuoni mko wa karibu, mkupanga kuja kwenye show ya Fiesta labda.
Unajua mimi na Ebitoke ni kitu ambacho naweza nikasema ni proper. Ni kitu proper, yani labda tunaweza tukafanya kitu hapo mbeleni, unajua. Na inatakiwa kuwa katika sijui unataka kusemaje, lakini wewe unataka kuniharibia shows, surprise zangu za shows zijazo unataka kuniharibia, nimekushtukia.
Haina noma, pamoja.
Poa poa, ina.